بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ ربيع حفظه الله تعالى: السلف الذين أخذوا بهذه الأدلة وقاوموا الخوارج وقاوموا أهل الفتن من المعتزلة وغيرهم عملاء وجواسيس. Asema hawa salaf, watu wema waliotangulia, ambao wamechukua dalili hizi za Qur'ani na Sunna wakawakimu na kuwasimamishia hoja makhawarij na pia watu wa fitna katika Mu'tazila na wengineo. Je, hawa salaf ni umalau wa viongozi? Je, hawa ni majawasisi, majasusi wa viongozi? Yani wallahi yuharibuna ahla sunna biasalibi shuyuiyin walba'thiyin walqaumiyin walahzabi almulhida. Asema Sheikh Rabi, na hapa kwa Allah hawa wanawapiga vita ahlu sunna kwa njia za kishuyui, njia za ba'thiyin, njia za qaumiyin na vile vikundi vya kikafiri. Fakaifa tustakhdamu hadhihi alasalibu fi haqqi almuslimin, vipi zinatumiwa njia hizi katika haki ya Waislamu, njia hizi za kuwa taani maulama na kusema kwamba hawa ni maumala wa viongozi, hawa ni majasusi wa viongozi. Ndio maana wakafuata aya hizi zinazoamrisha kuwatii na kuwasikiliza viongozi na hadithi zinazoelezea itikadi hiyo ya Ahlusunna. Kwa hizi ni njia wanazotumia hawa baathiyin na thawriyin na vikundi vya kikafiri. Wa kaifa la ya'khudhuna au la ta'khudhuna bihadhihi al-adilla, kwa nini hamchukui dalili hizi zilizokuja katika Qur'ani na Sunna kuelezea itikadi hii ya kila Muislamu ya kumtii na kumsikiliza kiongozi? Kwa nini hamchukui dalili hizi? Walima la ta'dhurunahum, kwa nini hamwapi udhuru hawa maulama? Wa indahum hadhihi al-adilla, wakati maulama hao wana dalili hizi. Yaqul ana al'an la uridu an akhruja ara anna al-hakima kafara al-kufra al-bawah, ana ma kafartu, mimi sasa hivi sitaki kutoka katika taa ya kiongozi na namuona kwamba kafir ana ukafiri wa wazi. Ara anna al-hakima kafara al-kufra al-bawah, naona kwamba kiongozi amekufuru ukafiri wa wazi. Ana ma kafartu, mimi sijamkufurisha. Anta dhahabta madhhab al-khawarij wa kafartahu, wewe umefuata madhehebu ya makhawarij ukamkufurisha kiongozi huyo. Yaqul utrukni fi hali akhi, niwache mimi katika hali yangu ya kutomkufurisha kiongozi, ewe ndugu yangu. La tuhinni ya akhi, la tuhinni ya akhi, usinidhalilishe, usinikwaze ewe ndugu yangu. Anta yajibu an tasmaa liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, wewe ni lazima usikilize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ma aqamu salah, msitoke katika taa yao viongozi muda wa kwamba wanasimamisha sala, ma sallau, muda wa kwamba wanasali, hatta tarau kufran bawahan, mpaka muone ukafiri wa wazi wa viongozi hao. Yaqul al'an ma arafna aliman mu'tabaran qala, yani fi ba'd al-hukam, yani Sheikh Ibn Baz, taarifuna annahu kaffara ba'd al-hukam. Hivi sasa hatumjui mwana wa chuoni yoyote mwenye kuzingatiwa, sio wana wa chuoni wa mahizbi, mwana wa chuoni salafi mwenye kuzingatiwa. Na akasema nakusudia katika baadhi ya viongozi, yani Sheikh bin Baz rahimahullah, taarifuna annahu kaffara ba'd al-hukam, mnajua kwamba aliwakufurisha baadhi ya viongozi. Wa baadhi ulamai kaffara baadhi alhukam minhum yastahiqu at-takfira, Baadhi ya maulamaa kuna waliokufurisha baadhi ya viongozi, lakini hawa ambao wanastahiki kukufurishwa. Kuna viongozi ukafiri wao ni wawazi, wanastahiki kuambiwa kwamba huyu ni kafiri, lakini baadhi alhukam ma yazalu fi dairati alislam, lakini baadhi ya viongozi bado wanaendelea kuwa katika duara la Uislamu. Wa inin harafu fi dairati alislam, hata wakipotoka katika daira la Uislam, ma ahadu kaffarahum au ma ahada kaffarahum, hakuna yeyote aliyowakufurisha viongozi hao, kwani viongozi ni malaika, si wanakosea? Kwa wakikosea wakipotoka, hawaambii kwamba wamekufuru, muda wa kwamba wasali wafanya mambo ya Kiislamu. Lakini makhawariji wao hawaangalii dalili hizi za Qur'ani wala za Sunna, wanaangalia akili zao na maoni yao. Kwa hakuna mwanachuoni wa kisalafi mu'tabar aliyewakufurisha viongozi Waislamu kwamba yule ni kafiri. Hakuna mwanachuoni aliyekufurisha viongozi hao, isipokuwa akiwa ni hakika ni kafiri kweli. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa ni makafiri, naam, maulama wamewakufurisha, huyu ni kafiri, fulani ni kafiri kutokana na itikadi zake, baada ya kusimamishiwa hoja. Baada ya kusimamishiwa hoja halafu akakataa, huyu anaambiwa kweli ni kafiri. Wanasema Saddam Hussein baada ya kuonekana kwamba amemiliki vizuri raia wake, anawaongoza vizuri, aidha Saddam Hussein au yule Gaddafi, Sheikh Abdurrahman Sudaisi, imamu yule wa Haramain, alikwenda kule na kumsimamishia hoja na kumpa dawa. Nadhani ni Gaddafi yule Gaddafi, alikwenda akamsimamishia hoja, wewe umemiliki vizuri raia wako, unawasaidia, weka sheria ya Kiislamu sasa hivi. Akakataa, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo. Unaona, alikuwa na uwezo wa kuweka sheria ya Kiislamu, hakuna yeyote anayepinga katika serikali yake ile, lakini akakataa. Maulama wakasema huyu ni kafiri huyu, na ana dalili nyingine za ukafiri, sio hilo tu, ana dalili nyingine hizi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas. Asema hizi qul ziondolewe, hizi qul hizi katika Qur'ani ziondolewe. Silikuwa ambiwa Muhammad hizi, sasa hayupo, isemwe tu a'udhu birabbin nas, a'udhu. Unaona ukafiri huo, unaelewa? Sasa huyu maulama wamemkufurisha wengine wazi, kwa sababu huyu ni kafiri wazi. Sasa aondoa harfu katika Qur'ani, neno amri ya Allah aiondoa katika Qur'ani, huyu wazi ni kafiri sasa. Lakini wengine hawana ukafiri aliokuwa nao huyu. Na kutoweka sheria ya Kiislamu si kwamba ndio ukafiri wa wazi. Unaona hiyo kwamba kiongozi hakuweka sheria ya Kiislamu na ni Muislamu, huu sio ukafiri wa wazi, ni kwa sababu ya kutaka dunia tu. Yule kiongozi apenda dunia, atakosa pesa zake na tumbo lake hatalijaza vizuri, ndio maana haweki sheria ya Kiislamu. Lakini hakuna hata mmoja anasema kwamba sheria ya Kiislamu haifai. Akisema hivyo ni kafiri kweli, unaelewa? Akisema hivyo kwamba sheria ya Kiislamu, sheria ya Allah haifai au kanuni za kidunia ni nzuri kuliko, huyo ni kafiri kweli. Lakini hajasema hivyo isipokuwa ni dunia tu, anapata ataka apate mali nyingi, huyo hawi ni kafiri wazi. Huu ni kufurun duna kufrin, kama alivyosiri hilo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Asema hal hunaka mathalan alimun mu'tabarun min ahli sunna man anzaha an-nasa qala bikufri fulanin wa fulanin min alhukami al'an. Je, kuna mwanachuoni mwenye kuzingatiwa katika ahlus sunna ambaye amesema hivyo ukafiri wa fulani na ukafiri wa fulani katika hawa viongozi sasa hivi? Ma najidu illa sufahaa waljahala wa ahlas almu'tazila walkhawarij hum alladhina kaffaru. Hatupati mwanachuoni yoyote isipokuwa hawa wapumbavu, wajinga, hawa mikia na wenye kuwalazimu Mu'tazila na makhawarij, hawa ndio wanaokufurisha Waislamu. Alladhi yukaffiru alhukama washuuba, Ambaye anakufurisha viongozi na mataifa. Walladhi yukaffiru alhukama waljaisha kulluha mustamaddatun min madrasati Sayyid Qutb alladhi haddama usul as-sunna. Asema wanaokufurisha hawa viongozi na majeshi ya Kiislamu, yote haya yamechukuliwa kutoka katika chuo na madrasa ya huu Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ndiye wa mwanzo khawariji linalokufurisha viongozi wa Waislamu na mataifa na kukufurisha Waislamu wote. Sayyid Qutb alikuwa akiandika hivi katika vitabu vyake. Sasa hivi hakuna Waislamu, sasa hivi hakuna misikiti, anaandika kwenye vitabu vyake wazi. Idhan kullu hadhihi mustamaddatun min madrasati Sayyid Qutb alladhi haddama usul as-sunna, ambaye amevunja misingi ya sunna. Wataallaqa bi usuli ahli dhalali jami'an, na akafungamana na misingi ya watu wa upotevu wote. Ma min aslin fasidin illa tabannahu Sayyid Qutb, hakuna msingi wowote wa kifisadi, msingi wowote mbaya isipokuwa Sayyid Qutb ameukumbatia na kuuchukua. Wama min aslin min usuli ahli sunna illa wahaddamahu, na hakuna msingi wowote katika misingi ya ahli sunna isipokuwa Sayyid Qutb ameuvunja. Wa minha, katika misingi hiyo, takfirul umma, ni kukufurisha umma wa Kiislamu. Huyu Sayyid Qutb ameandika katika vitabu vyake kwamba hakuna Waislamu sasa hivi, hakuna misikiti sasa hivi, ameandika hivyo. Kwa hiyo huyu ndio anayekufurisha Waislamu na wengine wote makhawarij wanaokufurisha wafuata mrengo na sera ya huyu Sayyid Qutb. Wa minha takfiru al-umma wa minha al-aslu alladhi yanbani alayhi hadha at-takfiru anna al-imana la yazidu wala yanqus. Katika misingi hiyo ni kwamba msingi ambao hujengewa kukufurisha huku ni kwamba imani haizidi wala haipungui. Hii ni katika itikadi za Murji'a na wengineo katika vikundi dhalla kwamba imani haizidi wala haipungui, na ni kinyume cha Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itikadi yao hii, al-imanu imma imanun 100% wa imma kufrun faqat, imanu kufru, ndio wanavyosema hivyo. Ima ni imani 100% na ima ni ukafiri tu, hakuna kwamba imani yazidi na yapungua. Amma insanun indahu ma'asin idha ataa musharri'an fi juz'iyya faqad kafara. Ama mtu ambaye ni asi, indahu ma'asin, ana maasiya, akimtii musharri'an, mtume au Allah katika baadhi ya mambo, huyo amekufuru. Wa kharaja min dairati lislami nihaiyan, na huyo ametoka katika mzunguko daira ya Uislamu kabisa. Hii ni kwa hawa makhawarij na vikundi dhalla. Alkhawarij wasalu ila hadha alhaddi, makhawarij wamefikia kwenye mpaka huu. Fanahnu na'mulu min ashababi an yatafaqahu, sisi tunatarajia kwa vijana wasome Uislamu, waujue Uislamu, sio hamasa tu za kijinga. Wasome Uislamu, wajue aqida sahiha, wajue manhaj sahihi ya Uislamu. Uislamu sio hamasa na Uislamu sio uhuni, sio dini ya uhuni Uislamu. Kwa sisi tunatarajia vijana wasome. Al'an tustakhraju an-nususu wal adilla wa tubayinu dhalala hadha ar-rajul ma yaqbaluna minka. Sasa hivi zinatolewa dalili, nusus za Qur'ani na Sunna na dalili, na zinaweka wazi upotevu wa mtu huyu Sayyid Qutb. Lakini ma yakbaluna minka, vijana hao wa kikhawarij hawakukubali dalili hizo. Ma yakbaluna minka alhaqa, hawakukubali haki. Abau an yabhathu anil haqi ya ikhwa. Sheikh Rabi anasema hao wamekataa kutafuta haki, ndugu zangu, wamekataa hawa makhawarij. Wakiambiwa dalili ni hizi hizi, huyu kafanya hivi, hawakubali. Abau an yaqifu Mawqif al-uqalai min hadhihi alfitna allati darabat atnabuha fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Wamekataa kusimama mawqifi ya wenye akili kwa fitna hii ya huyu Sayyid Qutb aliyoileta duniani, fitna ambayo imeeneza awraqaha, atnabaha ay awraqaha, majani yake na urefu wake. Fitna hii imeeneza katika mashariki wa ardhi na magharibi yake. Wahayarat shabab al-umma, fitna hii ikawapoteza vijana wa umma. Wabalbalat uqulahum, ikapoteza na kuharibu akili zao. Wadharabat ba'dhum biba'dhin, zikapiga hizo fitna hizo atnabuha, baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wagharasatil adawata walbaghdha, zikapanda uadui na chuki. Ma yuriduna an yatabassaru wa yadrusu al-umur, hawataki kujua na kuyasoma mambo hawa vijana hawataki kujua na kuyasoma mambo na uhalisia wa mambo yake huyu. Wayarifuna man yaquduhum wama huwa manhajuhu, wanamjua anayewakokota na kuwaongoza na ni ipi manhaji yake wanajua. Wama hiya aqaiduhu, na ni zipi itikadi zake. Wama huwa fahmuhu lilislam, na ufahamu wake kwa Uislamu ni upi. Wasome watajua. La yuriduna hadha, la yuriduna hadha, la yuriduna hadha, hawataki jambo hili la kusoma wakajua uhalisia. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kwa makhawarij hawataki kusoma, hawataki kujua, manake wakisoma ndipo watafahamu, halafu watafuata haki. Hawataki sasa jambo hili la kusoma, hawataki. Yaqul wallahi, Sheikh Rabi asema wallahi ya ikhwani salaku hadhihi almasalik as-sayyi'a, na hapa kwa Allah ndugu zangu, hawa wamefuata njia hizi mbaya. Fanahnu naqulu hadha alkalam wa in kana fihi quwwa, sisi tunasema maneno haya hata kama ni maneno ambayo yana shida. Hatta yastayqidhu in kana indahum uqul, ili waamke vijana hawa wakiwa wana akili, ili waamke ikiwa wana akili, wasome dini yao, wafahamu manhaji yao sahihi. Mbona hawataki kusoma? Wa in kana indahum ihtiramu linususi alqur'ani wassunna walifahmi salafi salih alayhim an yata'aqqalu fi hadhihi al-umuri al-'azima al-khatira allati wasalat fiha al-umma ila darajatin lam tasilha min qablu ala yadi Sayyid Qutb wa atba'ihi. Asema sisi tunasema maneno haya hata kama yana shida, yana ukali, ili waamke wakiwa wana akili. Wa in kana indahum ihtiramu linususi alqur'ani wa sunna, na wakiwa wanaheshimu nafsi za Qur'ani na hadithi, na pia wanaheshimu ufahamu wa watu wema waliopita, lakini hawaheshimu jambo hilo. Idhan alaihim an yataaqalu fi hadhihi al-umuri al-azima al-khatira, ni lazima watie akilini mambo haya makubwa ya hatari, allati wasalat fiha al-umma ila darajatin lam tasilha min qablu ala Sayyid Qutb wa atba'ihi. Mambo haya hatari ambayo umma umefikia kwenye daraja ambayo haijafikiwa na waliokuwa nyuma kupitia mkono wa huyu Sayyid Qutb na wafuasi wake. Hakukuwa na mambo haya miaka ile iliyopita, kabla ya hawa kina Sayyid Qutb, kabla ya kina Osama bin Laden, hakuwa Waislamu ilikuwa wanyanyasi. Wewe una ndevu zako, watu wako kawaida tu. Sasa hivi ukipanda ndege una ndevu, kwanza utaruhusiwa kwenda Amerika kama una ndevu, sio ambao utakuja ulipua ndege wewe. Mambo.
Haya hayakuwapo kabla ya makhawariji hawa, hayakuwepo mambo haya. Lakini sasa hivi Waislamu wanaogopewa bure tu, kwa sababu hawa wameshauchafua Uislamu. Hawa makhawariji wanaolipua watu wameshauchafua Uislamu. Kwa Waislamu sasa hivi wanakuwa wanaangaliwa angaliwa, pengine huyu ni gaidi huyu, kila Muislamu ni gaidi. Hawa ndio waliosababisha hawa. Lakini Uislamu safi, Uislamu safi, hauna ukhawarij, hauna jambo lolote. Uislamu ni safi kabisa. Yaqulu Sheikh Rabi, nahnu alana rakazna ala hadha alhaq asli lima yuhitu bihi min alfitan. Sasa hivi sisi tunatilia mkazo msingi huu. Msingi gani? Wa kuwatii viongozi na kuwasikiliza, kwa sababu msingi huu umezungukwa na fitna nyingi. Umezungukwa na fitna nyingi msingi huu, yani umekuwa kama haujulikani, ni mpya, lakini si msingi mpya, uko katika Qur'ani na uko katika hadithi sunna sahiha nyingi. Sasa ni mpya vipi msingi huu? Msingi wa kuwatii viongozi na kuwasikiliza viongozi bila kuasi, huu ni msingi katika Qur'ani upo. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, aya katika suratu Nisa. Hii inaamrisha kuwatii viongozi. Hadithi za Mtume ndio nyingi zaidi, hizi tulizozisoma nyingi tu. Kwa ndo asema shekhe, nimeelezea mkatilia mkazo msingi huu kwa sababu umezungukwa na fitna. Wahfadhu hadhihi nususa, hifadhini nususi hizi, fa innana nadinu Allah biha ila an nalqahu, sisi tunamwabudu Allah kwa nususi hizi mpaka tukutane na Allah, hatubadiliki wala hatubabaiki. Maneno ya Allah, maneno ya Mtume ni wahi wa Allah, hatuwezi tukabadilika tukawacha msingi huu tukaenda kwa mahawari tukawaasi viongozi, hatuwezi kubadilika. Hata wakisema waoga sisi majasusi, ujasusi huo watoka wapi? Lakini ndio sawa, ndio Uislamu unavyosema, tutauacha vipi? Hatuwezi kuacha. Wala yumkinu an yajurrana sahibu hawa wala sahibu inhirafin ila khilafi hadha almanhaj, haiwezekani kutuvuta mtu wa bid'a na mtu aliyepotoka akatuvuta na kuacha msingi huu au njia hii, tufuate kinyume cha njia hii ya Mtume na masahaba wake, haiwezekani. Wala yumkinu an yajurrana sahibu hawa wala sahibu inhirafin ila khilafi hadha almanhaj. Anamalizia Sheikh Rabi, haiwezekani kutuvuta mtu wa bid'a wala mtu aliyepotoka tuende kwenye kinyume cha njia hii ya haki, haiwezekani jambo hilo. Na tunamwomba Allah asizibadilishe nyoyo zetu, tufe katika msingi huu na tufe katika njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, tusipotoshwe. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Muislamu anatakiwa mara kwa mara amuombe Allah asimbadilishe moyo wake akenda katika mambo ya bid'a, mambo ya ukhawarij, mambo ya itikadi potofu. Kila mtu anatakiwa mara kwa mara amuombe Allah ampe thabati katika manhaj sahihi na aqida sahiha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika misingi mingine ya Ahlusunna, aljihadu madhin ila yaumi alqiyama ma'a albarri walfajir, jihadi ipo inaendelea, jihadi inaendelea mpaka siku ya Kiyama pamoja na kiongozi mwema na muovu. Aljihadu madhin ila yaumi alqiyama ma'a albarri walfajir, jihadi inaendelea mpaka siku ya Kiyama pamoja na kiongozi mwema na muovu. Qala walghazwu madhin ma'a alumarai ila yaumi alqiyama albarri walfajiri la yutraku, jihadi inaendelea pamoja na viongozi mpaka siku ya Kiyama, viongozi wema na waovu haiwachwi jihadi. Wa qismatul fai, na kugawanywa fai, mali ile iliyochukuliwa kwa makafiri bila ya vita ndiyo fai. Kuna fai na ghanima. Ghanima ni ile iliyochukuliwa kwa vita, wakakimbia makafiri, ikachukuliwa zile mali zao, lakini fai imechukuliwa bila ya vita.
Qismatul fai'i wa iqamatul hududi ila al-a'imma madhin, kugawanywa kwa hiyo fai na kutekelezwa hadi kwa hawa viongozi pia kunaendelea. Laisa li ahadin an yat'ana alaihim, haifai kwa mtu yoyote kuwajeruhi na kuwatia illa na kuwakashifu viongozi. Haifai kwa yoyote kuwakashifu viongozi wanaosimamia mambo hayo ya migawanyo ya fai na kutekeleza hadi. Wala yunazi'uhum, wala asitete nao hao viongozi. Wadafu sadaqati ilayhim jaizatun nafidha, na kuwapa zaka viongozi kwa ajili ya kusimamia kugawanya zaka, hili nalo linafaa, linapitishwa pia linapita. Man dafaa ilaihim ajzaat anhu, atakayetoa zaka kuwapa viongozi ili wao wagawanye, inamtosheleza hiyo. Barran kana au fajira, ni mwema kiongozi huyo alikuwa au ni muovu. Zaka zilikuwa zinakusanywa katika zama za Mtume, anapewa kiongozi, kiongozi ndo anatafuta watu wa kugawanya zaka hii. Wewe nenda Mariakani, wewe utakwenda Likoni kugawanya, wewe kadha. Na mtu anayewapa viongozi hao wa kugawanya, inakuwa jukumu lake limeshaondoka. Si ametoa zaka yake, kile kiasi kinachostahili ameshatoa, basi yeye hafuatilii kwamba wamepewa wale, imepelekwa ile zaka lakini Likoni, si ilipelekwa Ukunda. Ukishampa kiongozi, wewe jukumu lako limeondoka. Ndio man dafaha ilaihim ajzaat anhu barran kana au fajira. Wa salatu aljum'ati khalfahu wa khalfa man wallahu jaizatun baqiyatun tamma rak'ataini. Salatu aljumaa nyuma ya kiongozi na nyuma ya wenye kutawalishwa na kiongozi, sala hiyo ni jaiza na inabakia na ni yenye kutimia rakaa mbili. Wa salatu aljumaati khalfahu, khalfa al-imam, khalfa al-amir. Salatu aljumaa nyuma ya kiongozi na nyuma ya wenye kutawalishwa na kiongozi, sala hiyo ni jaiza baqiyatun tamma rak'ataini, rakaa mbili. Man aadahuma fahuwa mubtadi'un tarikun lil athar, mwenye kuzirudisha rakaa hizo mbili huo ni mzushi mwenye kufuata, mwenye kuacha hizi athar zilizokuja katika usahihi wa jambo hilo la kuswali nyuma ya kiongozi. Kiongozi kama anajua Qur'ani, yeye ndo anastahiki kuswalisha aljumaa, anastahiki kuswalisha sala nyingine, ikiwa atakwenda msikitini na anajua kusoma, Ikiwa anajua kusoma, lakini sio kiongozi ambaye hajui hata kusoma Fatiha, huwezi kumweka imamu. Lakini kiongozi akiingia, labda ni rais Muislamu na anajua kusoma, atangulizwe aswalishe. Kwa kuswali nyuma yake na nyuma ya wenye kutawalishwa na kiongozi, mawaziri, kina nani, hili jambo ni jaiza, ni baqi ya ila yaumil qiyama, tamma rak'atayn. Mwenye kuzirudisha, yani akaswali nyuma ya kiongozi halafu akaswali tena, huu ni mzushi, tarikul lil athar, mukhalifun lisunna, mwenye kukhalif sunna. Laysa lahu min fadli aljum'ati shay, huyu anayerudia tena kuswali hana katika fadla za aljumaa kitu chochote. Idha lam yara salata khalfa al-aimma, asipoona kuswali nyuma ya viongozi hawa. Man kanu, vyovyote wanavyokuwa, barrahum wa fajirahum, mwema wao na muovu wao. Fasunna bi an yusalli mahum rak'atayn wa yadina bi annaha tamma. Sunna ni kuswali pamoja na viongozi hawa rakaa mbili za Ijumaa na amwabudu Allah kwamba sala yake imekamilika. Asiposwali huyu ni katika makhawarij. Hey. La yakun fi sadrika min dhalika shakkun, isipatikane shaka katika kifua chako kwa jambo hilo, kwamba kiongozi ni yajuzu kuswali nyuma yake, kiongozi Muislamu, Kiongozi Muislamu yajuzu kuswali nyuma yake, iwe ni salatul juma au sala yoyote, yajuzu kuswali nyuma yake. Kwa hiyo watu wasitie shaka, na anayetia shaka katika wao watu wa bid'a. Walghazwu madhin ma'a al-umarai ila yaumi al-qiyama al-barri wal-fajir ma dama al-jihadu madhin ila yaumi al-qiyama Fayajibu an nujahida tahta rayati al-imam al-barri au al-fajir. Jihadi inaendelea pamoja na viongozi. Ish maana pamoja na viongozi? Yani ikiwa kuna amri ya kiongozi, khalifa wa Uislamu anaambia jamani, kuna jihadi mahali fulani, kuna jihadi kule Yaman ya Mahuthi. Hiyo jihadi hiyo ipo pamoja na viongozi mpaka siku ya Kiyama, kiongozi awe mwema na muovu. Madama aljihadu madhin ila yaumi alqiyama, muda wa kwamba jihadi inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Fayajibu an nujahida tahta rayati limami albarri au alfajir, ni lazima tupigane jihadi chini ya bendera ya kiongozi mwema au muovu. Katika masharti ya jihadi ni kuwepo khalifa wa Kiislamu. Katika masharti ya jihadi ni kuwepo huyu khalifa wa Kiislamu anayeamrisha jamani, kuna jihadi mahali fulani, Waislamu waende kupigana jihadi na makafiri. Hii ni moja katika masharti ya jihadi, sio watu wajitokee tu. Qala wa fa'ala hadha as-salafu, wamelifanya hili as-salafu salih kabni al-Mubarak wal-Auza'i wa Ahmad ibn Hanbal, kana yakhruju wa ghayruhu yakhrujuna ila thughur yujahiduna tahta liwa'i ad-dawlati al-abbasiyya. Hawa wote walikuwa wakitoka na wengineo wakitoka kuja katika thughur. Thughur jamu thaghar, ni mahali ambapo inaogopewa kwamba maadui wanaweza wakashambulia, ndio thughur. Ni sehemu ambazo zinaogopewa kwamba maadui wanaweza wakaingia pale na kushambulia Waislamu, hiyo ndio thughur. Kwa wanatoka kwenda thughuri hizo, wanapigana jihadi chini ya bendera ya dola la Abbasiya. Hawa maulamaa wakubwa wa kisalafu walitoka chini ya bendera ya daula, yani khalifa wa Kiislamu ameamrisha hivyo. Wa qismatul fai wa iqamatul hudud ila al-aimma madhin, pia kugawanywa hiyo fai na kusimamishwa hadi. Hii ni jambo ni kwa viongozi, jambo hili pia linaendelea. Laisa li ahadin an yata'ana alaihim, haijuzi kwa yoyote kuwakashifu viongozi, wala yunazi'uhum, wala kuteta nao viongozi. Viongozi wao ndio wanaosimamia mgawanyo wa ghanima, mgawanyo wa fai, wao ndio wanaogawanya viongozi wa Kiislamu, makhalifa wale. Zikipatikana ghanima fai, wao ndio wanaosimamia kugawanya, huyu apewe kadha, huyu apewe kadha, ni wao, wala mtu asiwakashifu. Fayara anna qismata alfai'i lilumara wa yara anna iqamata alhududi fi zina walqatli wassariqa wa shurbi alkhamri wama shakala dhalika ila alhukam laysa lilafradi wala litawaif. Kwa hiyo mgawanyo wa fai ni wa viongozi, na pia kusimamishwa hadi hizi, hadi ya mzinifu, hadi ya kuua kama mtu Muislamu ameua Muislamu mwenzake, hadi ya wizi, hadi ya kunywa tembo na yanayofanana na hayo. Haya ni ya viongozi, ndio wanaosimamia. Wenye haki ya kusimamia ni viongozi, sio raia. Sio raia umemshika mwizi wamkata mkono, hapana. Raia hawana haki ya kusimamisha hadi, ni viongozi wa Kiislamu. Kama nchi ina kiongozi wa Kiislamu, yule kiongozi sasa ndo anasimamisha hadi, au wale manaibu wake. Umekuja mwizi, amkateni mkono. Umekuja mzinifu, apigwe rajmu. Kama kuna ushahidi, apigwe rajmu mpaka afariki. Sio raia. Raia hawana haki ya jambo hilo kabisa. Huwezi ukamshika mwizi wa viatu, tumtieni chooni tumkate mkono. Hapana, hapana. Idhan laysa lilafradi wala litawaif, hii si ya mtu mmoja mmoja raia, wala ya vikundi fulani fulani. Wa innama yatawalla al-amra fi dhalika al-hakim, isipokuwa anasimamia jambo hilo ni hakim, kiongozi. Lianna hadha haquhu, hii ndiyo haki yake kiongozi ya kutekeleza hadi za Allah. Walianna tawalli al-afradi au at-tawaif lihadhihi al-ashya yuaddi ila safki ad-dima, kwa sababu ile mtu mmoja mmoja kusimamia mambo haya Au vikundi vikundi kusimamia mambo haya ya hadi ya kumkata mkono mwizi wa kadha. Hii inapelekea na kusababisha kumwagwa damu za watu, sababu watu watamfuatilia, naye alikata mkono kule chooni, ni Abu Hashim, wanamfuata wanammaliza. Ndio hivyo, itakuwa hivyo. Kama ni mtu mmoja mmoja watammaliza, lakini ni kiongozi, watamfikia wapi kiongozi huo wakammalize? Sio rahisi. Lakini ikiwa ni watu hao wa raia, itakuwa sasa ni umwaganaji wa damu, huyu kamuua huyu, huyu kamuua huyu, sababu alimkata mkono mwizi. Kwa hiyo hakuna haki raia kusimamisha hadi za kukatwa mkono mwizi wala kumuua mzinifu na kumpiga mawe. Hii ni haki ya viongozi wa Kiislamu. Nasema lakin yatawalla yakul wa yuaddi ila fitan, pia hili linasababisha fitna nyingi, la awwala laha wala akhir, fitna ambazo hazina mwanzo wala mwisho, zitaendelea fitna hizo za kumalizana. Lakin idha tawalla dhalika waliyu amrin, lakini akisimamia mambo hayo ya hadi kiongozi, walau kana fajira, hata kama ni muovu, fa inna nufusa tahda, nafsi zinatulia, wala tata'arradu lummatu lilfitan, wala umma hautasababisha fitan, kwa sababu ni kiongozi ndiye anayesimamisha mambo hayo ya hadi na mambo hayo mengine ya migawanyo ya ghanima na fai. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.